Mhashamu Askofu Thomas Kiangio wa Jimbo Katoliki la Tanga amewataka wazazi na walezi nchini kuacha kuwa kikwazo kwa vijana wanaokimbilia miito mitakatifu, kwani kanisa linahitaji watu wengi kukimbilia miito ili kutangaza Injili ya Bwana. Kutoka Tanga, Dominic Maro ana taarifa zaidi.
Anatanabaisha hayo wakati akitoa homilia yake kwenye adhimisho la ibada ya misa takatifu ya daraja la ushemasi kwa mafrateli 8 ndani ya kanisa kuu la Mtakatifu Anthony wa Padua, Chumbageni, Jimbo Katoliki la Tanga.
Nanyi wazazi msiwazuie vijana wanaomba fuata njia ya wito wowote. Wanaotaka watambue maana ya wito wao na kuzilea vema familia zenu, ili kutoka humo ichipuke miito mingi mitakatifu yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. Msiwe kizuizi, wapendwa wazazi, cha vijana kuitika wito. Kuna miito mbalimbali katika dunia tunamoishi. Kuna wito wa upadre, kuna wito wa utawa, na hapa tunao watawa wa mashirika mbalimbali. Lakini kuna wito mama wa miito yote, wito wa ndoa. Wapo vijana wengi na hata huenda watu wazima ambao wanakubali na kubatizwa kuitwa wachumba sugu, kwamba kwa uchumba sugu utaweza kumlea kijana akafuate wito wake ambao anauchagua. Tujitahidi ndugu zangu kuachana na uchumba sugu. Oa, olewa.
Aidha, Askofu Kiangio anawataka mashemasi hao kuwa mwanga, chumvi, huku wakilinda wito wao katika kumtumikia Mungu daima.
Wapendwa mashemasi, wito wenu ni kuwa mwanga kwa watu, kuwa nuru ya kweli, kwani katika dunia hii ukweli unafichwa na uongo unatetewa na kushabikiwa na wengi.
Na hapa wazazi na walezi wakaeleza furaha yao baada ya kushuhudia mafrateli 8 wa Jimbo Katoliki la Tanga kuwa mashemasi ndani ya kanisa Katoliki.
Mimi naitwa Father Octavian Onesmo Hinju kutoka shirika la Mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo ama Passionist Fathers. Nafanya utume kama mlezi wa waseminari wetu pale Chuo Kikuu Kishiriki cha Jordan Morogoro. Ni furaha kuja kuwasindikiza katika tukio hili la kihistoria la maisha yao. Kwa namna ya pekee tukio la leo linatupa nafasi ya kukutana tena na Mwenyezi Mungu Baba wa upendo na huruma, ambaye kama baba wa historia anaendelea kuwaita watu kwa nyakati zote ili waweze kumtumikia.
Majina naitwa Beatrice Julius Chiwili. Leo ninao furaha kubwa sana. Hatimaye Mungu amefikisha kuiona sherehe hii, japo sikutegemea kupitia afya yangu. Katika familia yangu, Christantus Julius Chiwili ni mtoto wa kwanza ambao nimemkabidhi, nimemtoa sadaka kwa Mungu.
Kwa majina naitwa Angelica Nyangasa, ni mwenyekiti wa WAWATA jimbo la Tanga. Imani linatufundisha kwamba tuweze kuzingatia maadili mema kwa vijana wetu toka wangali wadogo, ili kuwaandaa waweze kuja kuwa wachungaji wema baadaye.
Jimbo Katoliki la Tanga kwa siku ya leo limepata baraka ya mashemasi 8 ambao wao wataendelea kulitumikia kanisa na kuendelea kulitangaza Injili, ambapo tukio hili ni nadra, tukio hili ni la pekee kuweza kutokea katika Jimbo Katoliki la Tanga. Nikiripoti kutoka hapa kanisa kuu la Mtakatifu Anthony wa Padua Chumbageni, Jimbo Katoliki la Tanga, ni mimi Dominic Maro, Tumaini Habari.